Nashukuru kwa kuja kunisikiliza wito wangu, asanteni, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kwa ndugu yenu kuja kunisikiliza. Nashukuru sana ndugu zangu, nyie ndugu zangu wa raha na tabu. Niwatambulishe, huyu anaitwa kakaangu Chendu. Kakaangu asalimie.
Habari zenu jamani. Kwanza tunashukuru sana kwa waandishi wote kuitikia wito wetu huu na kututembelea. Mimi kwa majina kamili naitwa Ramadhani Halula, lakini kwa majina la umaarufu ama la sanaa naitwa Chendu, ndivyo wanavyonifahamu.
Leo nimewaita ndugu zangu, dada yenu, nimeingia kwenye movie rasmi. Simaanishi kuwa mziki nimeacha, hapana. Nimeamua kuingia na upande wa pili. Nikasema nisiwe mchoyo wa fadhila kuwajuza ndugu zangu. Movie yetu ni hii mpya ambayo ya kakaangu Chendu kaniamua kunishika mkono ndugu yake kuniingiza kwenye hii movie, na mimi nahusika. Hii movie inaitwa Uvungu. Ndugu zangu, support zenu ndio kila kitu. Kama mlivyokuwa mnanisupport kwenye music, naombeni na hata hii kwenye hii movie, naombeni mnishike mkono, msikate tamaa, mnishika mkono dada yenu. Endeleeni kuwa na mimi mwanzo, kati na mwisho mpaka kufa kwangu, msinitupe. Kakaangu na kuongea.
Kama alivyowatambulisha dada yetu hapa Amber, mimi ndo producer wa kampuni ya Chendu, Chendu OG. Tunapatikana YouTube channel ya Chendu OG na Chendu Films. Kiufupi nipo na dada yangu, tunashirikiana katika kazi. Tumeona hata mahali alipo tumvute na huku ili tuendelee kulisongesha sanaa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunaomba support zenu, tunaombeni support zenu mashabiki, pia waandishi wa habari. Msituchoke, kila leo mtutembelee kwa ajili ya kuweza kuja kupata habari ili muwafikishie mashabiki zetu. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajasubscribe akaunti yetu au akaunti zetu zote mbili, Chendu OG, Chendu Films, basi uingie utakuta kuna series ya kwanza inaitwa Bigwa ambayo tushafika mpaka final episode 50. Lakini sasa hivi tunaenda kwa jina la Uvungu, series nyingine ambayo ndio yupo dada yetu, mtaenda kuona kafanya nini humo ndani yake.
Uvungu ni movie ambaye na maisha halisia. Maisha yapo ambayo, yaani maisha yapo kwenye nyumba za watu, kwenye miji ya watu. Kwa hiyo mkiangalia Uvungu kuna mafunzo mengi sana mnapata kwenye Uvungu. Pia kuna vitu vingi sana vinaweza vikasababisha mkajifunza kuogopa baadhi ya binadamu, kwa binadamu jinsi gani ya kuishi nao. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni fuatilieni hii movie inaitwa Uvungu, kisha mtoe komenti zenu. Uvungu mmeonaje? Naombeni mtushike mkono. Dada yenu kama mnavyojua maisha yangu ya tabu, nategemea sanaa ndio nile ugali. Mkinitupa mimi, msipo ni support kwenye sanaa, ndugu yenu nakufa njaa. Kama nyinyi mtakuwa mpo tayari mimi ndugu yenu nife na njaa, msinisuport. Lakini mpaka mmekuja hapa, mimi nawashukuru sana, nawashukuru. Mpaka mmekuja kusikiza wito wangu, ina maana nyinyi mmekuja kunisapoti mimi, mmekuja kunisapoti, kunishika mkono, niendelee kupambana, nisikate tamaa na maisha. Mimi napitia mambo mengi sana, nadhani nyinyi wenyewe mnaona. Katikati hapa nimehusika kufa, nilipata ajali mbaya. Sikuweza kutarajia kama ningeweza kufikia hapa nilipo. Lakini mpaka hapa nilipo ni ishani zake tu Mwenyezi Mungu. Hata hivyo hamkunitupa ndugu yenu, mlikuwa pamoja bega kwa bega mpaka hapa nilipo nimesimama hivi. Mmepaza sauti, wenye kunitakia mema mmeniombea, mmeshirikiana na mimi. Mimi nawashukuru ndugu zangu sana. Naombeni muendelee kunishikilia mimi ndugu yenu mkono. Shikilieni kipaji changu.
Sawa, kiufupi movie yetu ya Uvungu inazungumzia maisha halisi ya Kitanzania au ya Afrika kwetu. Kwa hiyo humu ndani ya Uvungu kuna upande ambao unazungumzia memkwa, yani wale ambao waliokosa elimu kutokea huko wadogo, lakini wamekuja kuipata ukubwani.
Kwa hiyo serikali imewaletea elimu kwa wale ambao walikosa kwenye kijiji, na pia humu ndani kuna ucheshi, pia kuna kuhuzunika sana humu, kwa sababu kuna ukatili mwingi sana, na pia kuna uchawi ndani yake, maana Waafrika tushazoea vitu hivyo. Kwa hiyo uchawi ni mwingi sana. Kwa hiyo msiache kufuatilia movie yetu ya Uvungu ili uweze kwenda kuona kuna nini ndani yake. Kuna vingi vya kujifunza, vya kukuelimisha. Tunawapenda sana na msiache kwenda kwenye akaunti zetu na kwenda kuangalia Uvungu.
Kuna swali Samal?
Kwanza hongera na ni hatua kubwa sana ambao umepiga.
Asante
Pengine kuna mtu anatamani kujua Amber Rutty, nani amekuwa inspired sana wewe kuingia katika movie sasa hivi na kuwa serious katika movie?
kakaangu Chema.
Okay.
Huyu ndo akanishauri, akaniambia mdogo wangu, naomba uje ujaribu na upande wa pili. Naona unapambana sana kwenye music, unapambana ukati tamaa. Kwa jinsi ninavyokuona mimi, naona uje ukija huku kwenye movie na kuona kabisa utaweza.
So safari yako ya movie imeua safari yako ya muziki.
Safari ya muziki haijaua, iko pale pale. Ila na huku nimeamua kujiongeza ili nini? Asionipenda kuimba kwangu, aje kwenye movie yangu aangalie, aje kwenye Uvungu huku anichungulie, anafanya nini huyu? Atanipenda, asionipenda kwenye Uvungu, aje kwenye muziki yangu anisikilize.
Kwa hiyo tutegemee baadaye, maana movie sasa hivi za YouTube zinalipa. Baada ya muda gani maybe tumuone Amber Rutty akimiliki hata range na yeye?
Inshallah, dua zenu ndo zinanifanya mimi niishi ndugu zangu. Mashallah. Inshallah, mnaniombea dua na nitafanikiwa.
Nikitoa swali wewe.
Kwenye hiyo movie umeact kama nani?
Kwenye hii movie mimi nimeact kama mgeni ambaye anatoka mjini, lakini ni mwenyeji wa kijijini. Ila ni mzao wa kijiji, ila sikai hapo. Mara nyingi sana niko naishi mjini. Yaani nimeweka maisha yangu halisi huko. Yaani kwenye Uvungu mtaona maisha yangu halisi, nimejiongelea, yani nimejiongelea mwenyewe maisha yangu ambaye mengine nilikuwa sijayaonyesha kwa umma, lakini mule kwenye Uvungu mtaona maisha yangu halisi. Kuna siri zimejificha mtaziona.
Wakudokezea labda ni kitu gani ambacho watu walikuwa hawakifahamu kuhusu wewe, wakienda kutazama movie watakifahamu kwa kifupi sana.
Kuna maisha yangu ya ukweli walikuwa hayajui watu. Kuna uhalisia wangu mkubwa walikuwa hawautambui, lakini kwenye hii movie Uvungu wataenda kuutambua uhalisia wangu.
Gamba swali.
Gamba swali, kuna swali la kumuuliza. Rishi swali.
Wakati nafika hapa nimekutana na mume wako, lakini pia juzi kati niliona kuna video inasambaa Instagram kuwa ulimfumania sehemu ukaanza kuzichapa pale ngumi na nini. Ile ilikuwaje?
Wivu wa mahusiano. Mtu yoyote atakayesalitiwa hawezi kuvumilia. Wivu wa mahusiano unafanya watu wanakuwa vichaa. Mimi mojawapo siku nilikuwa kichaa.
Na ni kweli ulimfumania?
Ni kweli nilimfumania.
Ila mara kadhaa umeonekana ukitembeza kichapo kwa mumeo. Yaani watu wanaanza kuashiria kwamba Amber Rutty Devi akizingua tu ni mwendo wa kichapo. Na pengine labda watu wangetamani kujua ni kabila gani maybe, kwa sababu kwa style ambayo unamnyoosha kwenye mitandao.
Mimi sina nguvu yoyote, lakini pale ninapoona tukio linakuja linanikabili najitetea.
Na ulivunja vioo vya gari kama unakumbuka.
Nilivunja.
Alilipa mwenyewe au ulilipa?
Alilipa mwenyewe.
Ni kawaida yenu.
Kwa nini asaliti? Kwa nini wanaume mnakuwa wasaliti? Kwa nini msitulie na wake zenu?
Unafikiri kitu gani kikubwa hasa ambacho kina wewe kama mwanamke sasa, na tumeshuhudia matukio kadhaa mumeo akijaribu kusaliti na watu wengine ambao tunawafahamu. Unafikiri kitu gani ambacho kwako kimemiss ambacho kinamfanya maybe atoke nje, na pale ambapo mnaweka mambo sawa, ni kitu gani ambacho anakuambia maybe kitu fulani mimi sikipati kutoka kwako, ningetamani ukipata labda nisisaliti?
Jicho chongo lake linamfanya asaliti.
Nini?
Jicho chongo lake.
Ungetoa tafsiri hiyo nyoka.
Ni hivyo, jicho chongo lake linafanya anisaliti mimi.
Tamaa.
Akiponyeshwa hilo jicho chongo atakuwa mstaarabu.
Una experience ya ndoa kwa muda mrefu kama hivyo ambavyo umemfumania mara kadhaa mume wako na kichapo umetembeza.
Mwanamke mwenzako Hamisa Mobetto naye anaingia kwenye ndoa hivi karibuni. Neno lote la kumshauri kuelekea kwenye ndoa yake?
Namwambia Hamisa Mobetto, ulishakaa kwenye vikao vyetu. Alikuwepo kwenye kikao chetu cha wanawake cha mwaka 2025. Wanaume mwaka huu wenyewe wanajifanya wakesi, tukiwasaliti wanaenda kutuchukulia defender kutuzalilisha. Mimi nilikamatwa na defender kama mnakumbuka. Nilitoroka, akasaliti yeye, nikakimbia mimi, akaja akaniletea defender akaniambia nimeiba gari. Na akanikamata, tukio lilionekana. Mimi nikiona nimesalitiwa napambana pale pale. Kivumbi kieleweke. Kwa hiyo wewe Hamisa Mobetto na yeye namshauri. Kikao chetu kile kile tulichokikaa, wanaume akisaliti tukiwakuta ni kupigana. Tunaenda yani safari tunaenda China, wanawake wote makazi China kwenda kufanya nani mashwati ya ngumi. Yaani ni mwendo wa hivi tu sasa. Sasa wanaume wote ni kichapo. Kama tunavyosaidiana majukumu ya kutafuta hela, tutasaidiana na majukumu ya kupigana. Tukikuta umesaliti ni ngumi. Mpaka utulie. Jichochongo lako utaki, nenda zako nani Mganzila katengeneza jichochongo lako. Umeshinda Mganzila, nenda Uturuki kalitibu jichochongo lako ili uweze kutulia.
Sema jicho chongo na maanisha nini?
Ukitaeleweka tu mtajua, mnidii mbili ataelewa.
Okay, sawa. Kuna watu pengine wanaweza kuwa wanajiuliza maybe kwa sababu anafahamu ndoa yako pengine, na kuna kipindi ulikaa kimya, maybe kulikuwa kuna mjomba yetu ani mtoto nini, mbarikiwa mtoto,
Mtoto. Tunaye mtoto.
ila sio wamkebe kwenye mitandao, kwa sababu wabongo wanaweza wakasema kwa muda ambao mmekaa and then hatuoni matunda, hiyo ndoa inakuwaje?
Hatutaki kumweka kwenye mitandao. Si tuna mtoto lakini hatutaki kumweka mitandao kwa sababu mama mwenyewe niko mitandao masaa 24, baba mwenyewe mitandao masaa 24. Leo anaona akizoea mitandaoni, leo ataingia mtandao atanikuta mimi kule nimepigana mashwati. Amkuta baba amesaliti huko, yuko na mwanamke mwingine anampiga busu. Huyo mtoto atajifunza nini? Atashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo aache mwanangu, mtoto wetu akae huko ajifiche, sisi wazazi tuendelee kupambana na maisha, tutafuta kumtafutia kula.
Watoto wanajifunza vitu kuanzia kwa wazazi wao na vitu vingi waga wanavyoviact kwenye sehemu kwa huko mitaani ambapo wanakutana na wenzao, vingi huwa wanajifunza kutoka kwa wazazi wao, na wazazi ndio huwa ndio role models wao. Unatamani mtoto wako arithi tabia zako labda?
Sitamani mwanangu mimi atakuwa rais. Yaani mimi namuona kabisa mwanangu ana ndoto ya kuwa rais. Yaani sura yake na mwili wake jinsi alivyo ana uchembechembe kabisa wa urais. Namuona rais yule. Mwanangu baadaye atakuwa rais. Kwa hiyo sitamani kabisa aje alisi hata tabia za baba yake kidogo, sitamani. Kwa sababu baba mwenyewe namjua Sambovu. Mimi mama yake mwenyewe Chenga. Sitamani. Yaani huyo mtoto Mungu ametujalia. Akashajua kwamba baba Chenga, baba Sambovu, mama Chenga. Mungu ametugia mtoto mzuri ambaye mwenye akili imetulia. Kama alioto kutujalia sisi, kutujalia kutupa kiumbe kile.
Mitandao inatunza vitu sana. Ambayo tunaweza ukaonyesha video hapa ya mwaka huko nyuma na usishtuke labda kwa sababu ulishafanya vitu kama hivyo. Mtoto wako unamzuia vipi in case akaja akakutana na video zozote ambazo zinakuhusu za miaka hiyo
Nani atanionyesha hiyo video?
mitandao?
Mtandao upo utanionyesha ni video.
Yaani
Atakutana nazo tu.
Kutana nazo?
unajua mtu akidhamiria ubaya huwa unapofika kivyovyote vile. Pengine kuna mtu labda amehifadhi mafaili, mjomba, mjomba, njoo nikuoneshe, anaonyesha vitu kama hivyo
Huyo mtu atamuonyesha mwanangu?
maybe, yani ukawa sawa.
Atampata wapi mwanangu?
Okay.
Maana hawezi kumpata kwa sababu mwanangu mimi nimemficha.
Namlea katika mazingira gani mwanao?
Mwanangu anaelewa mazingira mazuri. Mwanangu anakaa boarding. Huyo mwenye kilanga ataenda kumuonyesha mwanangu huyo. Huyo kwa atakuwa na cha mtima kuna anakitaka, nitaenda kupigana naye. Si mwache. Ndamburuza hapa mpaka kaskazini, mashariki, magharibi na China, naenda kumtibu kwenye vikao vyetu.
Haya bwana, pengine ungewaambia watu kwenye YouTube mnapatikana kwa jina gani, social networks mbalimbali.
Movie yetu ambaye kakangu Chendu, huyu ni bosi wangu. Yaani mimi huyu ni bosi wangu. Kaka yangu lakini ni bosi wangu.
Labda tu kwa kuintroduce, movie yetu inapatikana YouTube ambayo channel yetu inaitwa Chendu OG. Tuna akaunti mbili, kuna Chendu OG na Chendu Films. Huku iko Bigwa na hii, na kwenye Chendu Films ipo series nyingine inaitwa Kwanjeka. Kwa hiyo zote ziko kwenye kampuni moja, na kuna wengine ambao washawahi kuniona huko nyuma kwenye akaunti za watu wengine, hususan kwa Chumvi Nyingi nimeshafanya naye kazi, pia kwa Mkojani nishafanya naye kazi.
Uncle Zumo nilishafanya naye kazi na ndo mwanzilishi kwangu, so yule ni brother. Lakini kwa sasa hivi najitegemea mwenyewe na crew yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwanzo wangu umeanzia hapo kwenye series ya Bigwa, lakini sasa hivi tumeingia kwenye series ya pili kwenye akaunti yetu kubwa, ndio hii Uvungu ambayo tupo na dada yetu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao hawafahamu basi wafahamu hivyo, pindi watakapoona tu interview hii basi waende kule kuangalia YouTube, kwa subscribe account yetu ya Chendo OG, waendelee kutusupport. Kama ulikuwa unampenda Chendo anachokifanya huku sasa hivi umuoni, basi mfuate huku alipo, na siku nyingine ni Chendo OG.
Haya ndio makazi yake ya kudumu. Maana mtu chako ndio nini? Chako ni kitu chako ambacho ni makazi yako, naweza nikasema kudumu. Chendo OG. Msisahau kulike na kusubscribe na kucomment na kushare. Chonde ndugu zangu, nipeni mimi ugali. Msinitupe mimi, mimi nina njaa ndugu yenu. Japo chizi wengine wananiona mimi chizi, lakini mimi natafuta ugali. Kwa hiyo mnisupport ndugu zangu. Chizi anamfaa ndugu yake. Kwa hiyo nyinyi ndio ndugu zangu jamani. Naomba mnisupport. Movie hamtajutia hiyo. Uhalisia wangu wote mtaiona kwenye movie ya Uvungu. Nimeuonyesha uhalisia wangu. Maisha yangu halisi hapo.